Mi naitwa Mama Ashraf. Nakaa mtaa wa Tembetini, Osnyai. Ilikuwa saa inaendea saa 7 kasoro usiku. Mimi nilikuwa hapo ndani kwangu nazunguka naingiza vitu, nataka kunini, nataka kufunga mlango nilale. Mara nikasikia mlio wa risasi moja pa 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 kwenye juu ya bati langu. Nikasema mbona hii ni risasi? Nikapuuza. Nilivyopuuza mara kidogo nasikia mbona mnataka kuniua? Mbona mnataka kuniua? Wanamkimbiza. Mimi sijajua wanamkimbiza nani. Si ndio nikasema mimi nikafikiri labda ni mtoto wangu anatoka kazini. Si nikatoka haraka haraka nikatoka haraka haraka nikafungua geti. Nilipofungua geti, mbona mnataka kuniua? Mbona mna mapanga? Mna mapanga, mnataka kunifanya nini? Mimi nimefanya nini? Mimi nimefanya. Akakimbia. Alivyokimbia paka hapa ndo akaja wakampiga risasi ya mguu. Wakampiga risasi ya mguu na mimi nakimbilia, namwambia ni nini Boka? Ananiambia si huyu Dogo Janja. Ile nakimbilia hapo kuenda kumwangalia Dogo Janja, nimwangalie hivi. Wakapakia na alikuwa na vijana kama wanne. Wakapakia kwenye gari, wakapeleka gari paka pale, wakageuza wakaondoka. Ndo babu yake akaja, dada yake wakamwambia twende tukachukue PO3 twende hospitali. Ndo hapo ndipo nilivyoona.
Wewe ulijuaje kama ni Dogo Janja?
Nani ndo akaniambia ni Dogo Janja. Boka akaniambia ni huyu Dogo Janja, naona mimi napita ananiita mimi mwizi.
Na wewe ulimuona Dogo Janja?
Sijamuona, ndo akawa kafunga mlango pap.
Naitwa Zaidatu Daudi Ramadhani. Mimi ndo mdogo wangu amepigwa risasi. Jana walikuwa wanakuja nyumbani, kule nyumbani kwangu, maana ndo wanakujaga wanakula afu wanarudi kwa babu. Sasa wakati nipo ndani nilikuwa naangalia TV, kidogo nikasikia milio ya risasi zimelia tatu. Nikamwambia mume wangu kwamba hebu stopisha kwanza movie, akastopisha. Nikamwambia mbona nimesikia kama kelele, nikasikilizia kidogo nikaona kama kelele zimetulia. Ila mimi roho yangu ikawa imekuwa nzito, yani kabisa nahisi tu hofu tu. Wakati nimekaa akasema mbona afiki, ambaye ni wadogo zangu. Nikachukua simu nimpigie mamangu mdogo ambaye yuko polisi naye ameshikiliwa. Nikapiga simu ya kwanza, ya pili, ya tatu sijamaliza kuita. Namsikia anaikuja kwa kukimbia, anaita Chale Chale, njoo huku msaidie Babu Bakari amepigwa risasi na nani? Na Dogo Janja. Mimi alivyosema vile nilijua labda ni Dogo Janja amevamiwa na watu. Labda ndo naye katika wakati anapita imempiga risasi. Wakati tumetoka nimebeba mtoto nimekimbia huko, anasema kwamba Dogo Janja akampiga, akasema alikuwa anamvamia eti kwamba wanamkaba. Na kama kumkaba sio kweli, maana mdogo wangu mimi hajawahi kukaba, hata watu wanajua. Ndio mpaka nakuja hapa namkuta anavuja risasi. Mwingine alikuwa amekimbia maana walikuwa kwa wawili. Huyo mmoja amechanganyikiwa. Wamemtafuta mpaka saa 7 ile ndo saa 8 kasoro ndo wamempata.
Mlivyotoka sasa kule ndani baada ya kuambiwa kwamba mdogo wako amepigwa risasi, mlivyotoka nje mliona nini na Dogo Janja alikuwa wapi na alikuwa ameshika nini?
Alikuwa ameshaondoka. Huyu alikuwa huko nyuma mamangu mdogo maana namjua, alimwambia Dogo Janja, mbona umempiga mdogo wangu risasi? Hadi anasema kwamba babu anasema Dogo Janja akamwambia wewe si Aisha wewe. Alafu wakaondoka.
Baada ya hapo sasa,
Baada hapo ndo wakamchukua wakampeleka hospitali. Baada ya kufika hospitali wakasema kwamba waliambiwa na maskari akishatibiwa wapigie simu ili wachukue gari waje kumtafuta Dogo Janja. Lakini wanasema walipomaliza kutibiwa walipompigia simu maskari wakamwambia njooni kwanza kituoni. Walipofika pale kituoni wakaambiwa subirini hapo tutatafuta gari. Akasema wakatoka maskari wale ambao mmoja anasema anataka kutafuta gari. Walivyotoka wamerudi akasema wanataka, wakaambiwa hivyo mtakuwa mshikiliwe maana hii kesi huyu ndio kibaka alitaka kumkamata nani wamkabe Dogo Janja. Kwamba wakatakiwa waweke wote ndani. Yeye mume wangu akasema kwa sababu anaenda kazini na kujielezea ndo wakamwacha yeye arudi, lakini wale wengine wakaachwa pale.
alipigwa risasi ngapi mguuni?
Mimi nimeona shimo hapa moja, lakini nilisikia risasi tatu zimelia.
Unaiomba nini serikali juu?
Itende haki, haki iangaliwe upande wa haki. Wasiangalie sababu tu ni viongozi au kwa sababu ni superstar. Itendwe haki pia na kwa wadogo zangu. Mimi mdogo wangu wala sio mwizi. Wala hajaikuwa mwizi. Hajaikuwa mwizi. Wewe jana nilijua umeniulia wadogo zangu. Wadogo zangu mimi nawategemea na baba yetu anatutegemea sisi na wadogo zangu upande watu tujilee sisi wenyewe.
Kristo. Naitwa Ali Abdul Dugara, mjumbe wa serikali za mtaa. Kuna tukio limetokea mtaani kwangu karibu kabisa na nyumbani, kama baada ya nyumba mbili. Kuna kijana ambaye namjua kwa jina moja anaitwa Boka, anasoma shule ya sekondari Sombetini. Ni Kijana ambaye sijawahi kusikia tatizo lake lolote, anapokaa anakaa na babu yake. Hapo napokaa mimi kuna shemeji yake amepanga, waga wana share maisha. Mara nyingi nawakuta wanakula pamoja pale. Sasa sijazani kama katika kupita huko alikuwa anatoka kula au la. Katika maneno inavyoonekana wanaongea pale nyumbani kwamba alikwenda kwa ajili ya chakula. Kwa kweli kwa yule kijana anavyomjua, kwa kweli sijawahi sijui, labda huko nje kama mjumbe, sijawahi kupata taarifa zake za wizi. Alafu huyu kijana ni wa hapa hapa. Alafu alipofanya hilo tukio ni hapa hapa ambapo kuna sehemu ina duka pale mbele. Kuna mwanajeshi mmoja nahisi ni kanali, kama sio luteni kanali ni kanali. Wale vijana yule kanali anawajua wale vijana vizuri sana. Sidhani kama wale vijana wanaweza kaja wakafanya tukio mbele yake, kwa sababu na yeye alikuwepo katika story ninazosikia. Sidhani kama wanaweza kaja wakafanya ile tukio na wanajulikana kwamba wakaja kumuibia mtu kama hata wenyewe kama ni wezi, kwa mtazamo wangu mimi. Na hapo alikuwa amekuja kwa rafiki yake wa kike, nasikia amemrudisha, sio amekuja kumuona, sijajua kama alikuwa amekuja kumuona au la. Lakini kwa sababu ya umaarufu wake na yeye ndio muhusika wa yule mtu anayemfuata mtaani, labda ndio maana wanaliongea sana ile swala.
Na alikuwa ameshika ile bastola.
Napewa taarifa kwamba ni Abduli, lakini kushuhudia kwa macho sijashuhudia.
Sasa unataka hitaji lako ni nini ukiwa kiongozi wa wananchi hao? Kwa sababu inaweza ili swala likatafsiriwa ni la kisiasa.
Hitaji lako
Je, ni sahihi kulitafsiri hivyo? Kwa sababu huyu ni mgombea wa udiwani.
kwa upande mmoja au mwingine sio sahihi. Inawezekana pia yule kijana baada ya kumuona yule kidogo, kwa sababu ni usiku, labda alihofia kwamba anaweza kawa ni mwizi, na ndio maana naye akafanya tukio kama lile. Lakini kwa jinsi ninavyomjua yule dogo sio mwizi. Sijawahi kupata taarifa zake za wizi.
Sasa of course nakuuliza pia kwa sababu wewe ni mwanasiasa. Ni sahihi hata kama angekuwa ni mwizi kufyatua risasi kwa namna hiyo, na huyu tunatarajia angekuwa kiongozi sasa?
Kwa si sahihi, kwa sababu kwa taarifa nilizonazo, kama alivyopiga juu mara ya kwanza, yule dogo alivyokuwa anakimbia, nadhani angechukua hatua nyingine, kwa sababu kama walikuwa ni wengi walikuwa na uwezo wa kumkamata.
Na ni mtoto mdogo bado anasoma. Yuko form 4. Na mamake mdogo alioenda naye polisi wote wamemweka ndani. Wamekataa mzamana kwa sababu gani?
Huyo kijana tunamjua Bakari. Angekuwa si inasemekana kwamba ni kibaka, tunamjua, anapita kila siku, ndugu zake tunamjua, sio mwizi, sio kibaka. Sawa eh? Sisi tunachotaka haki itendeke, si ndio? Eh.
Yaani kwenye swala la ushahidi wananchi wapo na wamemshuhudia, na mara kibao wanakuja kwenye nyumba hii na video ya risasi alizompiga dogo ipo.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.